Uchaguzi wa Iran, hatimaye raia wa Iran zaidi ya milioni 30 walipiga kura na wamefanya maamuzi ya kumchagua Bwana Masoud Pezeshkian kuwa rais mpya wa Iran. Masoud Pezeshkian ambaye huyu ni daktari wa upasuaji wa moyo huko nchini Iran ameshinda kinyang'anyiro hiki, na imekuwepo ni habari ambayo ni kubwa sana nchini Iran kwa sababu haikutegemewa kwamba ana nguvu kiasi kwamba cha kuweza kumshinda Said Jalil, ambaye Said Jalil huyu mtaalamu wa nyuklia, huyu ndio ambaye ilikuwa inasemekana sasa Bwana Said Jalil, yani ambaye tunasema ni ndiye ambaye alihusika pia kwenye yale mazungumzo ya JCPOA kwenye ya nuclear, ya kinuclear. Huyu yeye ilikuwa inaonekana kwamba ndio ana nguvu kubwa katika upande wa maamuzi ya nchini Iran, lakini pia alikuwa anaonekana ndio kipenzi cha Ayatollah Khomeini. Kwa hiyo urais kipindi hiki ulikuwa umekaa ukiangalia kwamba rais ndio atakayekuja kuwa mrithi wa Khomeini ambaye umri tayari umeshaenda na inasemekana kiongozi mkuu huyo hana muda mrefu ataweza kustaafu, lakini mambo yamekuwa ndio kama hivi. Zaidi ya kura milioni 16 ameshinda Bwana Masoud Pezeshkian na kumwezesha kuwa rais, lakini upande wa pili sasa yeye Said Jalil alipata kura milioni 13. Kwa hiyo tofauti ya zaidi ya kura milioni 3, ambao uchaguzi kama nilivyosema watu wengi sana walijitokeza kupiga. Lakini sasa kitu kingine ambacho cha kuvutia ni wao ambavyo siasa zao wao zimekaa. Bwana Masoud Pezeshkian anasemekana kwamba huyu yeye ni mwana mageuzi au ni mwana mapinduzi ambaye siasa zake zitakuwa tofauti na siasa za watu wengi. Mlengo wake ni mlengo wa kati, sio mlengo wa kulia ambao ni mlengo mgumu, ambao tunajua kwamba mlengo wa kulia kwa Iran ni kuwa hardliner au kuwa mwana mapinduzi mpaka kwenye mifupa. Yani wao kuwa na sera ngumu kwamba wasichangamane, adui yetu sisi Marekani, adui yetu sisi Israel, tusichangamane na mtu kama wao hawatutaki basi na sisi hatuwataki. Hizo ndo sera ambazo za mlengo wa kulia kwa upande wa Iran. Lakini sasa kwa muda Bwana Masudi inasemekana kwa zaidi ya miaka 20 ya marais waliopatikana Iran, yeye ndio rais ambaye kidogo sera zake sio hizo, sera ambazo ni za misimamo mikali sana. Anaamini katika kuigeuza Iran kuwa nchi ambayo itakuwa ni rafiki wa kila mtu, lakini pia anaamini zaidi kuwa na dialogue au diplomasia, yani maongezi, na kuweza kuwasaidia kutoka kwenye huu mkwamuo waliotoka, kama kile kipindi ambacho tunaona Iran waliweza kupata ule mkataba JCPOA kuwatolea vikwazo, lakini baadaye ukawa umerudishwa tena, vitu kama hivyo. Bwana Masoud Pezeshkian anaamini vitu hivi yeye ataweza kuifanya Iran iweze kutoka kwenye kutengwa na kuifanya nchi ambayo itakuwa ina jukwaa kubwa la marafiki kimataifa na kuweza kuibadilishia mfumo wake wa uchumi ambao uchumi huo umeathirika kwa kiasi kikubwa na vikwazo vya Marekani na washirika wake. Kwa hiyo huyu ndio Bwana Masoud Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69 amekuwa rais mpya wa Iran. Kwa taarifa zaidi kiundani kumfahamu Bwana Masoud Pezeshkian ni nani na taarifa nyingine nyingi za kimataifa, endelea kubaki nasi SnS.
Get in the know, come on and get